Wizara ya Ujenzi, TANROADS, DART, TAMISEMI, UDART na wadau wengine wote wanaohusika. Anzeni mara moja, kaeni mara moja, mtengeneze utaratibu wa mpito. Chukueni mageti yale ambayo yalikuwepo, ambayo yalikuwa yatumike kwa hiyo shughuli nyingine, wekeni hata kwa umbali wa kuruka kituo kimojawapo, ili mweke mageti yale, mrejeshe masuala ya mawasiliano, masuala ya internet pamoja na masuala ya umeme, wakiwepo na TANESCO pamoja na maeneo mengine ya ukusanyaji wa mapato. Ndani ya siku 10 tuone hii shughuli ikirejea katika hali yake ya kawaida. Kaeni kuanzia leo, myaratibu, husisheni wadau wote, wakandarasi, husisheni mabenki, husisheni wadau wote kwenye kila eneo ambako mnaona kuna mmoja wapo anahusika. Kaeni pamoja tupate suluhisho la mpito wakati tunaandaa suluhisho kurejesha katika utaratibu wake wa kawaida. Biashara zinazoweza kufanywa na Watanzania zifanywe na Watanzania. Nielekeze idara inayohusika ipitie upya kwenye kazi, kwenye biashara, wapitie upya maeneo yote ambayo walishatoa leseni, wapitie na upya maeneo yanayoendelea kutoa leseni, maeneo ambayo kazi inaweza kufanywa na Mtanzania ifanywe na Mtanzania, maeneo ya biashara ambayo biashara inaweza ikafanywa na Mtanzania ifanywe na Mtanzania. Haya lazima tuambizane ukweli, kwa sababu Mungu aliumba kila watu, aliwapa nchi yao. Tanzania ni ya Watanzania, na wale wengine na wenyewe wapewe kazi na Watanzania. Wala hatuna haja ya kuogopa kwamba wataharibu. Atakayeharibu tutashughulika naye. Na hata hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uliosema na Mheshimiwa Waziri umesema, mfanyakazi yeyote mzembe, mla rushwa, wala msimhamishe, mfukuzeni kazi. Vijana wa Tanzania ambao wanaweza wakafanya kazi kwa uadilifu wapo wa kutosha. Kama zamani tulikuwa tunahamisha, enzi hizo hatukuwa na watu wa kutosha. Sasa hivi vijana wa Kitanzania wa kuweza kufanya tunao wengi. Ambaye anafanya kazi vizuri mpeni sifa zake. Tuna Watanzania wengi watumishi wanafanya kazi vizuri, lakini wale wazembe, wavivu, wala rushwa, wala msiwahamishe. Asiharibu wilaya hii mkampeleka wilaya nyingine akaiharibu na hiyo. Mfukuzeni, wekeni mwingine afanye hiyo kazi.